Nataka tufanye kitu kimoja, nataka tunakaa si walimu na wanafunzi, unajua? Alafu tunaongea kwa pamoja wote bana. Kiukweli sisi tunafurahi walimu wetu wanafundisha vizuri, unajua?
Mpenzi mtazamaji wa The Judges TV, kama ilivyo kawaida kazi yetu ni moja, huwa tunafika katika maeneo ambayo yanafanyikia mafunzo ya udereva kupitia chuo ama shule ya udereva New Vision VTC Driving School, kama ambavyo kauli mbiu yetu kwa siku hii leo, ambayo pia tutaendelea kuiendeleza zaidi na zaidi, kwamba sasa hivi udereva ni taaluma na si fani tena. Na mi jina langu naitwa Almanus Mwasenga, ambaye nakualika katika mazungumzo haya ya kukupa mbili na tatu zaidi, kwa sababu sisi The Judges TV huwa tupo mguu pande mguu sawa kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha, tunakupa habari njema kupitia chuo chako ama shule yako bora pendwa zaidi ya New Vision VTC Driving School. Ni shule ambayo imepewa pia imetunukiwa tuzo kadha wa kadha kutokana na kile ambacho wamekuwa wakikitoa kutokana na pia madereva ambao wamekuwa wakitolewa kupitia shule hii, madereva bora ambao wanaweza kutafsiri sheria, lakini pia ambao wanaweza kulinda usalama wa abiria ama usalama wa mtu aina yoyote yule wawapo barabarani. Kama ilivyo kawaida, nyuma ya kamera yupo Steven Kiswaga, nami nakualika kuweza kupata mawili matatu kutoka kwa wanafunzi ambao wamejifunza udereva kwa muda ambao wamekaa. Tutaenda kuwasikiliza kupiga stori mbili tatu, namna jinsi ambavyo yale manyama manyama, biriani, yale masambusa kutoka kwa walimu waliobobea kwenye mafunzo ya udereva, basi tutaenda kuyapata hapa, madini mbalimbali ambayo wanaenda kuyamwaga kutokana na New Vision VTC Driving School, shule yako pendwa kabisa, shule yako bora, shule yako murwa kabisa, ambayo inakufanya wewe mwanafunzi ambaye umejiunga nasi unaweza kufunguka zaidi, yani kukufungua kiakili na kukufungulia njia za wewe kwenda kupata ajira mbalimbali kwenye makampuni tofauti tofauti katika masuala mazima ya udereva. Kwa bila shaka, ili uweze kujiunga na New Vision VTC Driving School unaweza kupiga simu kwa namba ambazo zinatembea hapo chini, lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kupitia The Judges TV, lakini pia kupitia ukurasa zetu Instagram kule Facebook unatumia New Vision VTC Driving School, na kama ambavyo YouTube pale usisahau kusubscribe kupitia The Judges TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na New Vision VTC Driving School. Almanus Mwasenga na kualika dimbani kuweza kupiga stori mbili tatu kama ilivyo kawaida, mguu pande mguu sawa, nakutana na wanafunzi hapa napiga nao stori mbili tatu. Wewe mambo vipi?
Safi, habari kwema kabisa.
Kwema? Naona umepoa mwanangu, vipi? Masomo hayaendi au yanapanda ndo vile?
Masomo yanapanda.
Ndio. Kwa anayekutazama hadi hivi sasa angependa kufahamu jina lako naitwa nani na mafunzo una muda gani toka umeanza kujifunza mafunzo hayo dereva kupitia New Vision VTC Driving School?
Kwa jina naitwa Ali Hatibu. Niko hapa kwenye skuli ya driving New Vision kwa muda wa wiki 2 kama na nusu. Maendeleo hapa ni mazuri, mafunzo ni mazuri, uelewa ni kwa haraka zaidi kulingana na walimu ambao wapo hapa. Walimu ni wazuri katika ufundishaji, sio wasumbufu, wametulia kwa kweli. Nafurahia kuwepo hapa.
Ndio. Kabla ya kuja barabarani pengine labda mafunzo yalianzia wapi?
Mafunzo yalianzia darasani. Kuna mashine moja ambayo ni computerized. Unaanza udereva wa kuendesha kupitia kwenye kompyuta ambayo imeunganishwa, ni mashine ambayo imeunganishwa na gia, kila kitu, clutch na nini. Ndio nimeanzia huko kwa ajili ya kuchukua uzoefu, ninapoingia barabarani nisiwe na uoga. Kwa hiyo unaona maendeleo ni mazuri, maendeleo ni mazuri.
Ndio. Kwa upande wako labda umeona kuna tofauti gani kati ya zile mashine za Sediro na hili gari ya kawaida?
Tofauti ni mdogo sana. Tofauti ni mdogo kwa sababu unapotoka kule unakuwa umeondoa ule uoga. Unapoingia barabarani akili yako ukijaribu Kuhamishia kule, unaona kama upo katika kitu kimoja. Kwa hiyo inarahisisha zaidi, unakuwa umeondoa woga. Naam.
Kiujumla, kwa namna kwa muda ambao umekaa New Vision VTC Driving School, mafunzo umeyaonaje na kiujumla unakizungumziaje chuo cha New Vision VTC Driving School?
Mafunzo ni mazuri. Ndani ya wiki mbili, kwa sababu wiki moja nimeitumia darasani na wiki moja nimeitumia barabarani, najiona tayari ni dereva. Kwa hiyo walimu wako vizuri.
Kwa hata mzee kule nyumbani unaweza kumuibia gari unatembea unaenda nalo misele.
Ya, mzee ni mimi mwenyewe, mzee ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo niko katika harakati za kumiliki chombo. Kwa hiyo kiu imezidi kuongezeka kutokana na utaalamu nilioupata hapa.
Kwa hiyo tusije kashangaa ndani ya wiki zijazo unamiliki ndinga.
Ya, ndo kiu yangu kubwa, ndo maana nipo hapa.
Ndio, Mungu akufanyie heri.
Haya.
Pengine labda una nini la kuambia wanafunzi ambao ama watu ambao wanakutazama kwa hivi sasa wanatamani kuja kujiunga na chuo cha New Vision?
Nafikiri wakifuatilie kwa ukaribu zaidi, wakifuatilie kwa ukaribu zaidi kama ya walivyojieleza hapo chini, namba za simu na nini, WhatsApp, sijui Instagram, wakifuatilie kwa karibu zaidi ili waje wapate fani. Yeah.
Umezungumzia kwamba wafuatilie Instagram, kwako wewe labda habari za New Vision ulizipataje pateje labda?
Mi binafsi nilijaribu kwanza kufanya utafiti chuo gani kitakuwa hakipo chochoroni, kipo barabarani zaidi, nitakapofanya mazoezi, yani kwangu iwe rahisi, sio tena nahangaika na barabara za vumbi wakati nipo mjini. Kwa hiyo katika kufuatilia nikakutana na mabango mawili matatu yakani direct kwamba chuo kiko sehemu fulani. Ndiyo nikaenda kuchukua fomu na kujiunga siku hiyo hiyo, na sasa siku ya pili nilianza huduma
Yaani bila kupoteza wakati.
bila kupoteza wakati.
Ukaanza kula mabiriani unaopewa na kina Kiswaga.
Ya.
Shukrani sana bana.
Asante sana.
Kila laheri na kuombea umiliki ndinga. Ili
Asante, inshallah Mungu atafanya wepesi.
asante sana. Lakini mpenzi mtazamaji wa The Judges TV, nipo na mwanafunzi mwingine hapa. Oya, mambo vipi?
Fresh kama hamna.
Umepoa mzee. Vipi? Njaa inauma au?
Hamna, kawaida.
Sasa si huku sisi bwana, huku tunafaidi, unajua tunafaidi vitu vingi sana, unajua.
Yeah.
Au wewe unaona mambo sio mazuri bwana. Ana juzi kuna mwanafunzi mmoja niliambiwa kwamba bwana, yani alifundishwa Tanzania amekula biriani yani. Sasa lile biriani la Wapemba ile
Hiyo ni zaidi ya biriani. Kwanza mwenyewe tu ukiwa mtamu fresh.
zaidi ya biriani.
Ukiwa mtamu unakuwa ni zaidi ya biriani.
Unakuwa tayari yani ukishajua kuendesha ndinga yani. Ndio, pengine labda kwa majina tungependa kufahamu unaitwa nani na kwa faida ya mtazamaji na namna jinsi ambavyo kiujumla unazungumziaje mafunzo ambayo umeyapata New Vision kwa muda ambao umekaa.
Kwa majina naitwa Bakari Rashidi Mchomvu. New Vision bwana, hapa nina muda kidogo nachukua chukua mafunzo. Mafunzo kiukweli, mafunzo ni mazuri, sasa tukianzia kule kwenye mashine, kwa sababu New Vision bwana wameboresha huduma zao. Hakuna yale machuma chuma yale namna gani vipi, ni mashine. Yaani kama upo road. Mataa uhakika. Zebra nini kila kitu fresh.
Ndio.
Kwa hiyo mazingira kule kwenye mashine bwana kupo fresh, nimepiga piga pale, nashukuru Mungu mpaka sasa hivi sheria haipingwi.
Swali la uchokozi. Kuna chuo chochote umewahi kwenda ukazikuta mashine kama zile?
Kwa mpaka sasa bado, kwa sababu siseme sijazunguka sana, lakini nimepita pita maeneo ya Mwananyamala pale, kuna baadhi ya vyuo naona bado wanatumia ule mfumo wa zamani kutumia vile vifaa kama vya kubuni, unajua vifaa vya kubuni usukani na nini, lakini New Vision bwana uhakika.
Ndio. Unaamini kwamba ile kauli ya kwamba bongo bahati mbaya karibu kwetu Ulaya, kwa hiyo anaikosea sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi ni mambo ya Ulaya Ulaya hapo New Vision.
Bongo bahati mbaya, hamna bahati mbaya. Mwenyewe ukijeka vibaya lazima bahati iwe mbaya. Hilo kikaa kitaalamu, mbona na gwichi gwichi. Uhakika.
Wapo pamoja sana. Pengine labda kwa namna jinsi ambavyo kwanza mapokezi yalikuwaje na moja kwa moja kiujumla na taarifa za New Vision ulizipata vipi?
Bwana New Vision mimi mwenyewe kwanza mimi ni mtembeaji. Hicho cha kwanza.
Cha pili, New Vision bwana ina tuseme kama maagent mbalimbali, au sio bwana? Kwa nikajaribu kupata details mbalimbali kwamba bwana New Vision kwanza pale kwenye mafunzo ya awali kuna mashine, sio yale makolombwe. Alafu vile vile cha pili madereva wake wapo very standard, yani wako vizuri kwa kweli. Kwa sababu mpaka sasa hivi niko na teacher, sijutii kwa kweli ada yangu, yani naona imeenda safi kabisa.
Hadi unaona kama umewapunja wewe sasa hapo.
Yani kama kuna nyongeza mimi nitawanyongeza, mimi nitawapea. Kwa mimi nitawapea.
Yaani kwa kile ambacho umekipata yani.
Mimi lazima niwapee.
Lazima wape. Ndio, pengine labda kwa mtu ambaye anatamani labda kuja kujifunza udereva kupitia shule ya New Vision VTC Driving School, una nini cha kumwambia hasa?
Nyongeza.
Na anakutazama kwa hivi sasa tu anasema basa bwana yule bwana Mchomvu, si ndugu yake na Adam Mchomvu si yule.
Bwana, kwa yoyote ambaye hajafika New Vision anakaribishwa sana. Si tu kwa kuanza kujiunga, unaweza ukaja kufuata ushauri kwa sababu mamadamu wapo, maticha wapo. Na kadhalika, wanafunzi pia tupo. Unaweza ukafuata ushauri, ukashauriwa na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo anakaribishwa sana New Vision.
Ndio, kuna labda wewe kwa upande wako ulipata ugumu gani kutoka kwenye mashine zile unapoingia kwenye gari, yaani kwa namna, kwa maana utofauti ambao uliupata?
Utofauti baada ya kutoka kwenye mashine kuingia kwenye gari. Utofauti uliokuwepo hapa ni kwamba huku tupo katika hali ya uhalisia, alafu kule tupo katika hali ya umashine, ama tuseme mzungu mwenyewe katika jitihada zake kutuelewesha kwamba hapa bwana unatakiwa ukae mkao huu. Sasa pale ndipo tumia manuva kwamba sisi tukikaa katika mashine basi mambo yanaenda kimashine mashine, ila ukija huku unakuwa upo reality katika swala zima la uingiaji wa barabarani. Kwa hiyo utofauti ni huo, lakini kila kitu mataa nini fresh ni kama huku.
Kwa hiyo sasa hivi ukichukua ndinga mzee unakula misele, unakula mitaa hatari yani.
Fresh. Kibompa.
Ndio. Fresh sana bwana, nashukuru sana kwa namna jinsi ambavyo mwenyewe umesema unafaidi yale manyama manyama unayopatiwa pale ni
Masontojo makolombwe uhakika.
Karibu sana bwana.
Hapo.
Mpenzi mtazamaji wa The Judges TV, huyo ni mwanafunzi ambaye kwa upande wake amezungumzia yale mambo murwa kabisa, vitu adimu amazing ambayo anavipata kutoka New Vision VTC Driving School. Bwana, ni moja ya shule ambayo inafanya vizuri sana na pia wametunukiwa tuzo kadha wa kadha. Yaani licha ya kwamba tumetapakaa hapa jijini Dar es Salaam, kila kona ni New Vision VTC Driving School na kila kona kuna mashine za Sediro zimetapakaa kutokana na namna jinsi ambavyo zina uwezo wa kumfanya mwanafunzi kumfungua kichwa kabla ya kwenda kuingia barabarani. Barabarani anaenda tu kutafuta uzoefu na kujiamini zaidi na zaidi, lakini ndani ya muda mchache tu anakuwa ameshajua kuendesha gari. Lakini kama ilivyo kawaida bwana, New Vision pia hatubagui, awapo mwanaume mwanamke yupo, lakini nipo na mwanadada hapa, ataweza kujitambulisha yeye ni nani, namna jinsi ambavyo anafurahia, ana enjoy, anaburudika na masomo ya New Vision. Mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema? Umepoa?
Hapana.
Walimu hawajakutendea haki ni?
Wamenitendea haki.
Ndio, kwa majina tungependa kufahamu naitwa nani na umekaa una muda gani toka umejiunga na New Vision?
Naitwa Florenciana, nimekuwepo kwa wiki 3.
Ndio. Kwa muda ambao umekaa, pengine yaani unazungumziaje mafunzo ambayo umeyapata?
Naweza kwa upande wangu nimeridhika nayo
Ndio. Unaona wamekutendea haki.
sana.
Wamekutendea haki. Kwa sasa hivi umeshakuwa dereva ambao umekamilika.
Naelekea, lakini siwezi nikasema ni sawa na nilivyokuwa mwanzo.
Unaelekea. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani hadi utakapokuwa unamaliza mafunzo ukikabidhiwa lori yale ya mafuta kupiga masafa marefu wapi Zambia huko, yani unaiendesha ndinga kama ile wanasema how the bus drive, twende. Usitege yani, kwa sababu unajua ni vitu ambavyo vipo na tunaviona kutokana na namna jinsi ambavyo chuo ama shule ya udereva imekuwa bora. Kwa wewe namna jinsi ambavyo mafunzo unaona, unadhani kuna kipi ambacho umekipata zaidi kupitia New Vision?
Nilichokipata ni ujuzi au elimu ambayo niliitegemea, kwa sababu Kabla nilifanya research ya kituo ambacho ninaweza nikajifunzia, na nimefanya hivyo kwa miezi 3 kabla sijafanya maamuzi, na nilisearch na nikafanya utafiti nilioutaka mimi, na nikaona hii ni choice ambayo niliipendelea zaidi kuliko ya vyote.
Ndio. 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 Labda taarifa za New Vision uzipatie kwamba kuna chuo kinaitwa New Vision VTC Driving School.
Nilipata taarifa kupitia website yao.
Ndio.
Ndio.
Kwa ukapata mambo yote, madini yote hapo kule, mashine, ukaona mashine hizi, kwa sababu unajua ni moja ya mashine ambazo au umeziona hapa Tanzania hapa. Umeona mashine kama hizo?
Of course, kwanza kwenye website hawaelezei in details, wanatoa tu taarifa ambayo itakudirect wewe kuweza kufika ofisini ukapata taarifa zaidi kiundani, ndo utajua kuhusu hizo mashine na kila kitu.
Ndio. Ndio. Imekamilika. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Kwa hiyo pengine labda kuna baadhi ya wadada wamekuwa naogopa, ni waoga wa kuthubutu kujifunza udereva. Una nini cha kuambia zaidi hasa wanadada ambao wanakutazama kwa hivi sasa, nasema da, Florenciana bwana amenikosha sana yani.
Nadhani kujifunza udereva ni kwa sasa hivi ni kitu basic ambacho ni cha ulazima kwa kila mtu.
Ndio. Ndio.
Huwezi jua itakupeleka wapi au itakuandaa kwa kitu gani.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo neno lako la mwisho kwa watu ama wito wako kwa watu mbalimbali ambao wanakutazama kwa hivi sasa ambao wanatamani kujiunga na New Vision.
Naweza nika wa recommend hiki chuo kwa sababu mi nimeridhika nacho, na wakitaka taarifa zaidi waweze kufika ofisini ili waweze kupata taarifa iliyo kamili.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Asante sana. Kila la heri.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji, huyo ni Madam Florenciana, namna jinsi yeye alikuwa anatolea mtazamo wake. Lakini bwana, nipo na mwalimu ambaye ndiye anawafanya wanafunzi hao waweze kuenjoy, waweze kufurahia, waweze kufurahia masomo zaidi.
Mambo poa.
Kwema?
Kwa hiyo imekuwaje?
Ah, safi kabisa mwanangu. Ah, naona kiroho safi.
Fresh kabisa. Nigie tano basi hizo. Koko.
Ah, fresh kabisa, umetisha mwanangu.
Ogope corona nini?
Sasa kwenye corona hapo, hebu kazia kazia sana. Hebu kazia kazia sana kwenye corona. Kwa sababu tupo kikazi zaidi na imani wote tumechanjwa. Kwa hiyo na imani kubwa kwamba tumeshathubutu, tumefuata ile kauli ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba mtu kuchanjwa ni hiari. Kwa hiyo na imani kubwa kwamba watu wengi watakuwa wamechanjwa zaidi, na tunatoa wito waendelee kuchanjwa. Naam, moja kwa moja tungependa kufahamu majina yako, naitwa nani na namna jinsi ambavyo yani mapokezi yalikuwaje kwaje wakati tunaingia New Vision VTC Driving School.
Kwa majina naitwa Moses Roberts.
Ndio.
Na sasa nina muda kama wiki moja na siku kama 3. Ina maana siku 8 sasa hizo, 8 mpaka 9 hizo zimekamilika.
Siku 8.
New Vision ni chuo ambacho ni kizuri kwa sababu binafsi nimejaribu kutafuta sehemu ambapo naweza kupata ujuzi wa kuendesha gari na kulifahamu gari. Nimejaribu kupita ni katika nani vingi, unaona, lakini kila napopita naangalia maelezo yao kidogo hayanivutii. Lakini kitu ambacho kimenishawishi, unajua nilipoingia pale New Vision kwa mara ya kwanza kuta mdada mmoja amekaa kama unavyoona ile picha dada anavyoelekezwa, na mimi nikashangaa nikasema nini hii kwanza.
Ehe. Ndio.
Nikaangalia, baada hapo nikakutana na madam mmoja akanielezea, nikamwambia fresh, ngoja kwanza nikajipange. Lakini nikarudi, niliporudi ni kwa mara ya kwanza nimefika pale nikakaa. Yaani kwanza ulivyokaa tu pale, unajua yani umekaa huko kama vile kwenye ama vile yani ile steering unavyoshika unahisi uko vizuri.
Yaani kama unataka kuendesha ndege wakati ni gari mwanangu, mashine hizo unajua.
Kama vile ulikuwepo yani.
Eh?
Kama vile ulikuwepo yani.
Pengine labda utakuta ndo watu tuna operate vitu kule.
Yawezekana.
Eh?
Unajua kuna siku moja mtu unasema hivi hata samaki alianza kadogo anapanda. Sasa hata mwenyewe nimeanza kujifunza kwenye mashine.
Ndio.
Napoingia barabarani yani nimeona ni kawaida. Yani hapa nilipo naweza nikasema kama hivi hata kama nikipewa semi au fuso, twende kazi baba.
Una uhakika?
Uhakika upo.
Lete fuso huko. Yani hapa hapa. Yani hapa hapa na timu wa vumbi hapa hapa. Unaona mambo hayo, mambo matamu, mambo mazuri ambayo yanapatikana New Vision tu. Pengine labda kwa namna jinsi ambavyo Wakati kwa mapokezi hayo, namna jinsi ambavyo ulipokelewa hadi hivi sasa, umezungumzia kwamba tayari umeshakuwa dereva, lakini bado vitu ambavyo natakiwa umalize ili uwe dereva ambaye una sifa zote na umekamilika. Kiujumla, wewe taarifa ulizipateje pateje za New Vision?
Binafsi taarifa, mimi kama mimi ni mtu ambaye wa kutembea tembea sana. Pia ninapenda kujifunza na kudadisi kwa sababu kuna hivyo sio kuna Kisimani, kuna Upendo Driving, lakini sasa nishawisha kuona nani new, nikasema ni maana new, afu Vision VCT, nikasema hebu ngoja nikaangalie hao watu wana nini.
Ndio.
Kwa nikakuta kwao kitu kiko vizuri. Kwa mfano, ngoja niseme hivi. Duniani kuna wasichana wengi au kuna wanawake wengi. Alafu wote ni wazuri. Lakini unaweza ukaona huyu ni mzuri, lakini type wanatofautiana. Kwa hiyo lazima unaona unaenda hapo unauliza bei yake, anakwambia mimi nataka hivi. Kila sample. Kwa hiyo New Vision ni kitu ambacho au ni chuo ambacho ni kizuri. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hivi, huyu ambaye unaniangalia sasa hivi na ananisikiza sasa hivi, njoo ujifunze.
Eti.
Yeah.
Kwa hiyo macho yalikuonesha, moyo ukachagua New Vision, si ndio? Ndio maana yako.
Yeah. Ndio maana yake.
Pengine labda kwa namna jinsi ambavyo umefurahia mafunzo hadi hivi sasa na namna jinsi ambavyo umepata. Labda wakati unatoka kwenye zile mashine ambazo umezungumzia, unakuja kwenye gari za kawaida, siku ya kwanza kuja barabarani, changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kwako wewe kama mwanafunzi?
Ni vichangamoto vidogo vidogo, yani vya hapa na pale tu, lakini mambo yote yalishia darasani kwenye mashine kule.
Kwa hiyo pengine labda utofauti uliopo kati ya gari ya kawaida hii hapa na mashine zile ni upi ambao uliona?
Tofauti labda ni ule uhalisia sasa umeingia barabarani, kwa maana kule ulikuwa na kwenye mashine kuonyesha kwamba hapo kwa barabarani, hii ni miti inapita, haya ni majengo. Sasa unapoingia barabarani ni kwa vitendo zaidi ya kwamba unaona yani ni nijiamini kwa sababu uoga wote ulishia kule.
Uliishia kule.
Yeah.
Ndio, pengine labda neno lako la mwisho, wito wako na kwa watazamaji ambao wanakufuatilia kwa hivi sasa na tazama, wamekusikiliza kwa yale mazuri matamu ambayo umeongea.
Naweza nikasema tu ya kwamba mambo makuu mawili. Jambo moja, katika maisha jaribu kusubutu.
Kuthubutu.
Yeah.
Yeah.
Jambo la pili, unaposubutu nenda sehemu ambayo ni husika, utapata kitu cha thamani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba wewe kijana, wewe mzee, wewe dada, karibu New Vision upate mafunzo yaliyo bora.
Asante sana.
Poa.
Kila la heri bosi.
Poa, baadaye.
Oa, mambo vipi?
Fresh habari.
Kwema?
Kwema.
Ah, naona umepoa bosi. Vipi?
Fresh.
Ujala?
Hapana, nimekula.
Au bado hujaendesha?
Nilikuwa nimeanza hapa.
Umeshaendesha tayari.
Eh, yeah, fresh.
Kwa hiyo mambo safi kabisa. Juzi nimesikia umemwibia mzee gari ukaenda nalo Misele.
Hapana, sio mimi.
Sio wewe? Si tulikutana naye mitaa ya nani pale Kinondoni makaburini.
Labda sio mimi huyo. Huyo sio mimi.
Sio wewe?
Labda mlinifananisha.
Amekufananisha. Hebu niambie, majina yako unaitwa nani na unaitwa Marlon?
Mimi naitwa Maron. Ndio.
Ndio, pengine labda mafunzo ya udereva New Vision kwako wewe umeyaonaje?
Kimsingi ni mazuri. Ni mazuri sana, mimi nimeyakubali.
Ndio.
Ya, mimi ni wiki yangu ya tatu hapa. Nimeona ni sehemu nzuri. Sijawahi kufanya mafunzo sehemu nyingine, lakini nao watu ambao wamewahi kufanya sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo naweza kuona kuna utofauti wa kile ambacho nimesimuliwa wamekuwa wakijifunza huko na kile ambacho mimi nimejifunza hapa.
Ndio.
Kwa nafikiri ni sehemu nzuri sana ya kujifunza.
Ndio. Una kitu gani cha kujivunia hasa kupitia New Vision VTC Driving School?
Ya, kitu labda vitu viwili.
Ndio.
Cha kwanza ni technology. Kitu kilinivutia sana ni kukuta ile mashine simulator, mfano wa gari ambao upo hapo unaendesha.
Ndio. Ndio.
Hicho ni kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema nafikiri kinafanya utofauti wa New Vision na sehemu nyingine. Lakini kitu cha pili ni walimu. Kwa mwalimu ambaye walimu ambao mimi nimekutana nao mpaka hapa ni walimu wazuri, yani wako vizuri, wanajua kazi yao na ni professional yani sio wababaishaji. Na hakuna usumbufu, unafundishwa unachokitaka na unakuwa vizuri ukiwa msikivu tu.
Ndio.
Pengine labda kwa namna jinsi baada ya kutoka kwenye zile mashine za Sediro na ukaja kwenye gari za kawaida, utofauti wako ulionaje huo?
Actually kwa mimi naona hamna utofauti isipokuwa yani mashine ina vitu vyake inavyokufundisha na gari halisi au barabarani kuna vitu vyake inakufundisha. Kwa hiyo kile ambacho kinafundishwa na mashine utakuwa umekipata kwa chenyewe na kile ambacho utajifunza barabarani ni kwa chenyewe. Labda utofauti ni kwamba kwenye mashine ile sio gari. Kwa mfano mimi kitu ambacho nilikiona kiuzoefu kabisa ni kwamba nilipokuja barabarani, moja ya kitu kiliongezeka ni kwamba kwenye gari lina bode, yaani ina hii nyumba ya gari. Kwa hiyo nilikuta hiyo kitu kwenye mashine kwa sababu hakikuwepo, kwa hiyo nikawa nakuta na kitu cha ziada cha kuzingatia kwamba nina bode ya gari ya kuiangalia nisigonge, nisifanyaje, lakini vitu vya msingi ambavyo vinafundishwa na mashine kule havikubadilika na vilikuwa msaada mkubwa sana nilipokaa barabarani. Na labda tu niseme yani kwangu ilinivutia kutumia ile mashine kwanza, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao sikuwahi kugusa gari huko nyuma, hata kwa utundu wa kudandia, hata pale kwenye siti ya dereva sijawahi kukaa. Kwa hiyo nilipokuta kwamba kwa nilikuwa nina hofu kwamba hivi siku ya kwanza barabarani itakuwaje, lakini nilipokaa kwenye ile mashine, baada ya kukaa pale mimi nilikaa siku 5, nilijikuta kwamba yani gari ije tu. Yani nilikuta vitu ambavyo nilijifunza hapo na vinanifanya nione kwamba naweza nikaendesha gari vizuri. Na nilipokuja barabarani hakuwa kuna maajabu yoyote.
Ukaona ni mwendo mtelezo tu, mwendo mdundo.
Ya kiukweli kwa asilimia kubwa ilikuwa ni mtelezo. Vilibaki kama nilivyosema vitu vipya ambavyo gari husika inakufundisha ndio vilikuwa vipya, lakini vitu vingi kudhibiti nisielekee huku nisielekee huku na vitu kama hivyo vilikuwa ni vile vile.
Ndio. Kwa hiyo una imani kubwa kwamba utakapokuwa unamaliza mafunzo New Vision itakuwa imekufungua vitu vingi sana.
Yaani kimsingi kwa sababu mimi hapa sasa hivi naelekea mwisho wa mafunzo, naweza nikasema imeshanifungua vitu vingi.
Ndio.
Ya, yani najiona kama dereva kwa sasa hivi. Ya, najua sijakamilika kwa sababu ndio maana bado mwanafunzi, lakini najiona tayari dereva kwa muda tu ambao nimekaa mimi kwangu ni wiki ya 3 hii sasa.
Ndio, sawa sawa. Kwa hayo yote ambayo umeyazungumza, pengine labda nafasi yako ya upendeleo na nini cha kuambia hasa wale vijana ambao wamekuwa ni waoga kuthubutu na wanatamani kujifunza udereva lakini wamekuwa wakiogopa kwamba sasa mimi niende wapi, niende wapi? Una nini la kuwasihi na kuambia zaidi?
Labda kitu ambacho mimi naweza nikasema, kwa sababu rafiki zangu tu wengi wamejifunza kuendesha gari, nilichojifunza kikubwa ni kwamba kuna vijana wasijifunze gari mitaani, njia zile za kiuni. Njia za kiuni inamaanisha ni njia ambazo una rafiki yako ana gari, kwa hiyo bana nielekeze hapo kwenye gari, kwa hiyo utajua ABC za gari, utazani kwamba unaweza gari, lakini udereva ni kama tunavyosema ni taaluma, ina vitu vingi, yani sio tu kukaa barabarani kufanya chombo iende, ina vitu vingi ambavyo kitu ambacho nimejifunza ni kwamba kujifunza kwa njia maalum kama hivi kuja chuo na especially chuo bora kuna umuhimu wake tofauti na ile kujifunzia huko mtaani. Kwa hiyo hata wanapofikiria kusubutu, wasubutu katika uelekeo sahihi. Kuna kusubutu hizo za kudandia dandia gari mitaani, una vitu vingi sana unakosa, hata kama utakaa barabarani utaendesha.
Sawa sawa. Kila la heri sana.
Nashukuru.
Naam, mpenzi mtazamaji wa The Judges TV, huyo ni mwanafunzi ama Naam, mpenzi mtazamaji wa The Judges TV, hao ni wanafunzi ambao wameelezea kwa uhalisia uliopo katika shule bora ya New Vision VTC Driving School. Mengi wameyazungumza, mengi wameyataja na mengi wameelezea kutokana na kile ambacho kinatolewa. Madini ambayo yanatolewa yanamfungua mwanafunzi kuweza kutafsiri sheria na kuweza kujipambanua zaidi awapo barabarani na kuweza kujiamini zaidi. Kabla hajaingia barabarani anapitia kwenye mashine za Sediro. Lakini kwa upande mwingine hatuwezi kuwaacha walimu mbali, lakini lazima tule nao sahani moja, mguu pande mguu sawa. Naenda kuungana na walimu moja kwa moja kupiga nao stori mbili tatu kuhusiana na kile ambacho wao wanakitoa kwa wanafunzi na namna jinsi ambavyo wanaendesha vitu vyao hivi na kuwatengeneza wanafunzi kuwa ni madereva bora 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 zaidi, hadi inafika hatua New Vision VTC Driving School inatunukiwa tuzo kadha wa kadha. Sasa naungana na mwalimu moja kwa moja, atajitambulisha ni nani na namna jinsi ambavyo ana operate hivi vitu. Pengine mwalimu, pole na majukumu.
Safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona hujachangamka au ndo uchovu ama majukumu au majukumu.
Majukumu, majukumu. Yes.
Ndio hivyo wanasema, ukiona majukumu yamekuwa mengi jua ndo ukubwa huo.
Yes, ni kweli.
Ndio, pengine labda kwa yule ambaye hakufahamu kwa majina, angependa kufahamu wewe ni nani na namna jinsi ambavyo mnaendesha haya mafunzo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Sixbert Saidi Mpapai na ni mkufunzi wa New Vision VTC Driving School na nipo tu kwenye tawi la Morocco, natoa mafunzo kwa wanafunzi.
Ndio.
Na
Pengine labda kwa namna jinsi ambavyo mmekuwa mkiendesha wanafunzi na mnakutana na wanafunzi wa aina tofauti tofauti. Unajua wanafunzi wengine wanakuwa ni wanadamu ambao wamelelewa katika mazingira tofauti tofauti, na mmekuwa mkiwatengeneza vipi kuwafanya wanakuwa madereva bora hadi wanakuwa wanatoka kwa furaha zote?
kanuni tunayotumia kwamba tunakaa nao, tunajadiliana nao vizuri na kuna utaratibu lazima ufuate kila mmoja mwanafunzi. Baada ya hapo anatutia, anatusikiliza. The point.
Sawa sawa. Kwa namna jinsi ambavyo mmekuwa labda mnajaribu labda kwa vitu gani ambavyo mnavitumia hasa kwenye mafunzo yenu?
Vitu tofauti na mwanzo, kwa sababu changamoto kama walimu zamani tulikuwa tunafundishia, tulikuwa viwanjani. Baada ya hapo tukakaa staff tukajadiliana kwamba tunahitaji tubadilike.
Ndio.
Sasa tukajadiliana, bahati nzuri na bosi wetu alitusikiliza, akaamua kwenda kununua zile mashine ambazo zinazotumika sasa hivi, na zile imetusaidia kule kuondoa zile changamoto, na mwanafunzi akifika pale kwenye zile mashine ataendesha kama ipo barabarani, kuna taa na wakati haina hali ya hewa yoyote, mvua, jua na kadhalika zipo.
Ndio.
Sasa akitoka pale maana moja kwa moja akija kwetu pande wetu wa walimu barabarani inakuwa ni kazi rahisi. Kazi yetu ni kumwelekeza tu mwanafunzi, napita njia hii, kushoto, kulia, kanuni zile za njia na hivi ni hivyo.
Sawa sawa. Labda pengine labda kuna vitu ambavyo mmekuwa mkivifanya ili kuwatengeneza wanafunzi, lakini pia mnapozungumzia labda kwamba udereva wa kujihami, je, wanafunzi mmekuwa mkipata ugumu gani katika kuwafanya wanafunzi waweze kunani kwa upande wa udereva wa kujihami?
Hapo kwenye upande wa udereva kujihami kwamba tunamfundisha mwanafunzi akiwepo barabarani au mvumilivu akiwa barabarani na aondoe yale makosa ambayo aliyofanya na dereva mwingine, kwamba ni jukumu la kwake akiwa barabarani atumie udereva kujihami, sasa kwenye makutano ya barabara, kwenye kona na sehemu zingine.
Ndio. Pengine labda neno lako la mwisho kwa wanafunzi ambao wanapenda kujifunza kwa kile ambacho umekizungumza.
Na wakaribisha waje kwenye shule yetu ya New Vision VTC Driving School wapate mafunzo bora na wawe wanafunzi bora wakiwepo barabarani.
Ndio. Kila la heri katika majukumu yako mwalimu.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa The Judges TV, huyo ni mwalimu ambaye amezungumza kwa upande wake kutokana na kile ambacho kinaendelea kupitia New Vision VTC Driving School. Tumewasikiliza walimu, wanafunzi, lakini pia kwa upande wao walimu. Huyo ni mwalimu wa kwanza, lakini naenda kukutana na mwalimu mwingine kupiga story naye mbili tatu. Endelea kuwa nasi hapa hadi mwisho. Pole na majukumu.
Asante, asante, asante sana.
Kwema.
Asante. Kwema, kwema.
Naona mambo si haba, umeshika na vitendea kazi kabisa hivi.
Ya, hichi ni kitini hichi cha alama hichi.
Ehe.
Ya, ni kitini cha alama. Tunatembea nacho kidogo at least kwa sababu mwalimu ni mwanafunzi wa kudumu, unajua eh? Kwa kidogo at least tukiangalia hivi na sisi kidogo tunazidi kuongeza taaluma kichwani.
Unaendelea kuongeza taaluma kichwani.
Ya.
Kabla sijakuuliza kuhusiana na hiki kitini, tupengine kufahamu majina yako unaitwa nani na namna jinsi ambavyo mnaendesha vipi hayo mafunzo.
Kwa majina naitwa Francis Chitabila.
Ndio, Chitabila.
Ya, Francis Chitabila. Ni mwalimu wa New Vision Driving School. Ya, kama hivi tupo kwenye practical. Tupo kwenye practical. Nafikiri wanafunzi wetu kidogo wana enjoy wanachokipata kwa sababu kifupi nimefurahi sana kuona wanafunzi majibu walikuwa wanajibu. Ya, ni mazuri sana, ni mazuri sana. Kwa hiyo mwalimu leo nilikuwa na relax muda wote kwa sababu wanafunzi wanaonekana wapo care. Wanaelewa ambacho wanafundishwa.
Ndio. Hiki kitini kinamsaidia vipi mwanafunzi kuweza kuelewa?
Yeah. Hichi ni kitini cha alama kama nilivyokuambia, ni kitini cha alama. Kina makundi, kina sehemu kuu mbili. Ya, kuna sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni alama kama unavyoona ndugu mwandishi, alama hizi, sehemu ya kwanza. Alafu sehemu ya pili ni ishara.
Ishara.
Ishara anakuwa anaitoa askari, yani traffic, anatoa ishara kwa kutumia mikono kama unavyoona ndugu mwandishi.
Yeah. Ndio.
Hizo ni sehemu kuu mbili, na pia kuna makundi matano.
Ambayo anatakiwa mwanafunzi afahamu. Pia hapo humu kwenye hichi kitini.
Umo umo kwenye kitini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna madini ya kutosha, kila kitu kipo humo humo kwenye kitini.
Humu kuna madini ya kutosha. Mwanafunzi akiwa na hichi, yani akiwa na hichi.
Kwa hiyo ndo sahani yenyewe iliyobeba nani, biriani, sambusa, kababu, mambo mbalimbali humo.
Yani yes, hii ndo sahani. Hii ndo sahani. Mwanafunzi akiwa na hichi, mimi nafikiri kitamfanya awe mwalimu mwenye alopata mafunzo bora ya udereva kupitia shule yetu ya New Vision Driving School, kwa sababu hata hichi kitini kimetoka huku huku.
Ndio. New Vision ni moja ya shule ambayo ni maarufu sana hapa mjini, jijini Dar es Salaam ya Tapakaa. Nini ambacho kinawapa umaarufu zaidi?
Mimi nafikiri kitu ambacho kinatupa maarufu zaidi, kwanza, ndugu mwandishi wa habari, mnapokuja kutuhoji natusaidia sana. Pia ni moja ya kufahamika sehemu mbalimbali. Pia ni moja ambayo inafanya New Vision ikatambulika sehemu mbalimbali, kwa sababu mimi nina ushuhuda juzi hapa kuna mwanafunzi alikuja alitoka Mbeya. Mwanafunzi katoka Mbeya mwandishi. Anasema mimi nilikuwa nimekaa huko nyumbani, nimeshika simu, nikaingia kwenye mitandao ya kijamii, nikaona New Vision Driving School. Nikaona na mafunzo ambayo alikuwa anayafanya, akaona ile sedilo, Kwa itabidi ashangae, hichi kitu gani? Kikweli alivyokuwa anashangaa kilimconvince aweze kutafuta shule ipo sehemu gani. Akachukua namba za mawasiliano, akaja tukampokea, na leo hii pale amejifunza kupitia sedilo ile na akawa dereva. Leo ipo kwa anaendesha gari vizuri, lakini pia tunashukuru media inatusaidia sana.
Ndio, hata mafunzo ambayo mnayatoa.
Hata mafunzo tunayotoa ni mazuri sana.
Ndio.
Mafunzo ni mazuri kidogo. Sisi walimu tunajivunia kiukweli. Tunajivunia sana kwa sababu labda na jambo kidogo nataka nikwambie ndugu mwandishi.
Wewe niambie tu, wewe niambie madini hayo nipenyezee hiyo siri.
Ili mwenyewe utambue kwamba kweli walimu bora wapo New Vision.
Ndio.
Wapo walimu wenye ujuzi wa kutosha. Pia magari na mashine za kisasa, sedilo. Unadhani kipi utakosa? Wewe ndio mwandishi.
Ya, umetisha sana, umetisha sana, umetisha sana kinoma noma.
Bwana, sisi tunafurahi sana, tunafurahi. Tunafurahi sana.
Moja kwa moja mwalimu, unajua udereva ni taaluma, sio fani.
Udereva ni taaluma kweli. Sio fani, sio fani. Udereva ni taaluma, sio fani. Na tunapenda sana kuwaambia wanafunzi wetu kwamba udereva ni taaluma, sio fani.
Ndio.
Fani ilikuwa zamani.
Yeah.
Unakuta mwanafunzi anapokuja kujiandikisha, huko kwao alikuwa anaendesha gari. Umeelewa? Lakini alipokuwa anaendesha gari huko kwao alikuwa anachukulia kama fani. Umeelewa? Kama fani, lakini kuna vitu alikuwa vijui kama hichi nilichoshika hapa.
Ndio. Ndio.
Hiyo ninavyosema taaluma ina maana hii lazima iwe kichwani. Hii lazima iwe kichwani, maana ni taaluma, hiki kichwani ni taaluma.
Ndio.
Kwa hiyo akija hapa mwanafunzi tunajaribu kumpa kila kitu. Tunamfundisha alama, tunampa sijui sheria. Umeelewa?
Ndio.
Anapoingia barabarani aendesha gari kwa ufasaha. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo taaluma anakuwa anazidi kuipata. Kwa sababu kujifunza ni mchakato ambao mtu anautumia ili kupata maarifa mapya.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa namfundisha mwanafunzi pale, tupo kwenye mchakato.
Yeah.
Umeelewa? Nipo kwenye mchakato. Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa anaelewa kile ambacho namwambia, kwa sababu mwalimu ni mtu yoyote mwenye taaluma, mwenye ujuzi na maarifa, ambaye anatumia taaluma ile, maarifa yale na ujuzi ule kuhamisha kwa mtu mwingine ambaye ni mwanafunzi. Kwa hiyo kama mwalimu anampa mwanafunzi taaluma, ujuzi, maarifa, mwanafunzi akiwa navyo kichwani vyote hivyo, yani akitoka hapo yani ashikiki.
Ashikiki kabisa.
Yani ashikiki kabisa.
Moto wa kuotea mbali.
Moto, moto.
Ndio, neno lako la mwisho, wito wako kwa ambaye anakutazama kwa hivi sasa kwa kile ambacho umekizungumza na amekusikiliza kwa umakini zaidi zaidi na amekuwa akitufuatilia toka tumeanza mazungumzo haya hadi hivi sasa tunaenda kuhitimisha moja kwa moja.
Mimi wito wangu ni kwamba, wito wangu ni ya New Vision, wapo walimu wenye hekima.
Ndio.
Njoo ufike upokelewe kwa heshima.
Ndio.
Kama na maswali usiogope, we sema.
Ndio.
Ukichelewa kwetu ndio ushafeli mazima. Basi fika kwetu mzee, fanya kuwahi mazee. Ulichopata kidogo njoo tukuongezee.
Ndio, ndio.
Muda ni huu mzee. Fanya kuwahi, uendeshe gari kibosi na uitwe pedeshe.
Asante sana. Huyo ni mwalimu wa New Vision VTC Driving School. Kama ambavyo umetazama na umemsikiliza, umemwona akishusha mistari yake kutokana na kile ambacho kinatolewa kupitia New Vision VTC Driving School. Lakini kama ilivyo moto wake ni kwamba bwana, Udereva ni taaluma, sio fani. Kwa hiyo hivyo basi, njoo ufunguliwe, njoo utengenezewe njia za wewe kuweza kupata fursa mbalimbali kutoka kwenye makampuni mbalimbali, kutokana na kwamba New Vision VTC Driving School inakufanya uzidi kuwa bora zaidi, dereva ambaye umekamilika na unaweza kutafsiri sheria. Ili uweze kuwa dereva bora, basi fika New Vision. Lakini pia unaweza kuwasiliana kwa namba zao ambazo zinapatikana hapo chini, zinazotembea hapo, lakini pia unaweza kutembelea katika mitandao ya kijamii kupitia New Vision VTC Driving School, lakini pia pale mjini YouTube ambapo ndo mambo yote huwa yanakuwa kamili, ambayo mambo yote huwa yanaendeleshwa pale, matangazo yote huwa yanatolewa pale. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia usisahau kugonga alama ya kengele ili taarifa zote uziweke all notification, ziweze kukufikia kwa wakati na muda husika pindi ambapo tunakuwa tunakupenyezea taarifa kama hizi hapa.
Udereva ni taaluma na sio fani tena. Karibuni New Vision Driving School.
Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam.